Naam, shukran sana Alice Diana kwa taarifa hiyo. Na mbali na hayo ni kwamba wanasanaa chini ya kampuni ya ChemiChemi Players wanashiriki mchezo wa kuigiza kwa jina Pilate au Pilato kukaribisha sikukuu ya Pasaka. ChemiChemi Players ambaye imewahi kuteuliwa mara sita kwa tuzo za sanaa ya kuigiza inakusudia kutumia mchezo huo wa Pilato kwa madhumni ya uinjilisti na kuwapa ujumbe wa wokovu wa Kristo na wasio wa Kristo. Kwa mujibu wa Daktari Julisa Rowe ambaye ndiye mtayarishaji na mwongozaji wa tamthilia hiyo inayoonyeshwa kwa siku tatu kuanzia Ijumaa hii Machi tarehe 31 katika ukumbi wa shule ya msingi ya Oshwal jijini Nairobi. Maonyesho hayo yako wazi kwa umma ila kuna ada ya kuingia. Mchezo huo wa kuigiza ambao unaangazia usuli wa kihistoria wa Pilato na matukio ya Yudea yaliyopelekea kusulubishwa kwa Yesu unafungua majadiliano kuhusu asili ya ukweli, changamoto katika mahusiano wa imani zinazotofautiana na hitaji la Pilato kuhalalisha matendo yake na kushughulikia hatia yake ya kumhukumu mtu asiye na hatia ila kuendeleza kazi yake.
We are a professional Christian theater company using drama to transform lives for Christ, one play at a time. So we present Bible characters, Bible stories, but our main focus is not just dramatizing the Bible, but to dramatize Christian principles and the Christian life, and to model for people what Christianity is through dramatic arts. For the Easter season, it's a perfect time to dramatize the story of the crucifixion, the resurrection, but rather than doing the traditional expected resurrection story, we are taking a very interesting play, a very interesting take of this, by looking at the character of Pontius Pilate and what it was like for him, what were the powers and the struggles behind his position, what led him to the point of ordering the crucifixion of Jesus. So the play is called Pilate, and we are doing it starting tomorrow night, Friday at 7 p.m., 2 shows on Saturday and a show on Sunday. We actually established ourselves as the theatre company last year with Spread Your Garment Over Me, which was an all-women cast telling stories of women of the Bible. And then in July we did Kings and Leaders, and that was an all-male cast looking at stories of kings and leaders in the Bible. We are here as Christian artists telling the Christian story, telling God's love to you. We want to drive people back to the Bible. We want to drive people to God in a way that is drawing them irresistibly. And I think what we have been able to accomplish with the plays we have done so far is for people to say, you don't have to be a Christian to come and enjoy these plays.